Katika hili ambalo sasa hivi limekuwa likiandikwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya hizo fedha ambazo inadaiwa kwamba Mheshimiwa Lissu atalipwa, ninyi kama familia mnazifahamu hizo taarifa ama bado pia linamhusu yeye binafsi?
Ndio nasema zaidi ya hicho nilichokiona kwenye mitandao inaonyesha orodha ya watu na taasisi ambazo zinadai bunge na bunge watalipa. Nimeona jina lake naye yupo kwenye hiyo orodha, lakini kama hiyo orodha ni sahihi au hapana, mimi sijui.
Katika hiyo orodha, labda wakili, ambacho umeona atalipwa ni kipi? Ni kiinua mgongo peke yake au pamoja na zile fedha ulizokuwa ukizipigania wakati akiwa anaumwa?
Ile orodha nimeona imetaja tu majina ya watu watakaolipwa, haielezi watalipwa nini na kiasi gani na kwa ajili ya nini. Kwa mujibu wa sheria anastahili kulipwa hiyo gratuity kwa kipindi alichotumikia akiwa mbunge. Zile zingine za matibabu na posho na nini, bunge si walishakataa, walisema hawatazilipa ile ya matibabu pamoja na posho akiwa kwenye matibabu, walisema hawatazilipa.
Kwa hiyo haziwezi kuwa sehemu ya malipo ya hivi sasa ambayo yameainishwa.
Ndio nakwambia hayajaainishwa, nimeona tu jina, lakini hakuna mchanganuo kwamba ni kwa ajili ya malipo yepi, ni kwa ajili ya malipo gani.
Kuna wakati ulikuwa una nia ya kwenda mahakamani kwa ajili ya kudai hiyo haki. Je, bado msimamo uko pale pale ama mtalizika na chochote mtakachopewa na bunge ikiwemo hicho kiinua mgongo baada ya kustaafu?
Kama nilivyokuambia, ningemsimamia wakati huko nje ya nchi, lakini kama kwa vile alisharudi mwaka jana na akawepo nchini kwa mwezi mmoja au miezi miwili hivi, alafu amerudi hivi, siwezi kusema ni msemaji wa familia kwa niaba yake. Sasa hivi anaweza kujisemea yeye mwenyewe. Nilikuwa namsemea wakati yuko kitandani.
Na kwa hivi sasa labda kama familia, kama mdogo wako, wakati mnazungumza baada ya hiyo listi kutoka, ana maoni gani?
Maoni ya nini? Ya kwangu au ya yake?
Ya kwake baada ya kuzungumza kama ndugu.
Hatujawasiliana juu ya jambo hilo. Unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana vinazungumzwa, vingine vya kweli, vingine sio vya kweli. Kwenye hili hatujazungumza naye juu ya nini, juu ya jambo hilo.
Sawa, tumalizie na hili wakili Alute. Je, ungetamani kipi kifanyike juu yake katika haya madai ili uone haki kuwa imetendeka?
Mimi ningetaka atendewe haki, atendewe haki, hicho anachostahili alipwe. Halo,
Ambacho ni kipi sasa mheshimiwa?
anastahili kulipwa ile kitu tutakiita kiinua mgongo, kitu gani, gratuity, baada ya kumaliza kipindi chake cha hicho kipindi alichokatishwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita na 2019. Kipindi chote ambacho amekitumikia kama mbunge, ile stahili yake ya malipo ya mwisho lazima, yani ana haki ya kupata. Alafu hizo stahili au madai ya kulipwa malipo ya matibabu pamoja na posho akiwa mgonjwa, akisharudi atazifuatilia kama ataona kuna haja ya kuzifuatilia. Akifuatilia ni sawasawa tu.
Na kwa namna ya miongozo ya bunge na sheria, akifuatilia unahisi atazipata?
Ukienda mahakamani unaomba, unaweza ukapata, unaweza ukafanya nini, unaweza usipate. Ndugu yangu, yeye anadai ana haki, si ndio? Yeye si wataangalia sheria inasemaje juu ya hayo madai yake. Sheria ya bunge inasemaje juu ya hayo madai yake?
Alafu mahakama itaamua anastahili au hastahili.
Asante sana, nikushukuru sana wakili Alute.
Haya.
Haya, kazi njema.
Arusha Kondo Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa inayopatikana mjini kati na ina mandhari nzuri sana na ya kuvutia. Pia ina rooftop restaurant ambayo utahudumiwa vyakula mbalimbali na vinywaji baridi. Unapokuwa unapata chakula kwenye restaurant, utaweza kuona mji wa Arusha na milima inayoizunguka ukiwemo Mlima Meru. Pia utapata vyumba vizuri vikubwa na vya aina mbalimbali na vina mabafu ya kisasa na makubwa kabisa. Vyumba vinavyopatikana ni single room, double room. Hii ni special kwa couples. Twin bedroom ni rumu yenye vitanda viwili. Deluxe room, hiki ni chumba kikubwa na special. Pia honeymooners wakihitaji vyumba watapata na vyumba vyao vitaandaliwa kwa namna ya tofauti sana ambayo itapendeza zaidi. Vyumba vyote vina air condition. Pia wana standby generator, underground parking kubwa. Pia utaweza kutumia lifti kukufikisha floor yoyote unayoenda. Wageni wote watapata free wifi. Kwa booking na maulizo yoyote, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0747705090 au 0676705090. Karibu.
Usipate tabu ukiwa ndani ya Arusha, kwani Arusha Kondo Hotel itakupatia kile unachokihitaji. Nyote mnakaribishwa.